Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mashabiki wa Hamisa Mobetto, mashabiki wa Hamisa Mobetto pamoja na Hamisa wao. Na hapa bwana kuna ujumbe hapa ambao wameweza kuandika hapa ambapo wanasema kwamba Hamisa ni moja kati ya wanawake wanaojitambua sana. Hamisa ni wanawake ambao wanajitambua, wanajielewa na wanajua nini wanafanya. Na wanasema ana nyota kinyama, yani nyota yake ni kubwa, nyota yake ni kali, nyota yake ni hatari, ambako wanasema kwamba yani anafanya kubadilisha nguo na makeup na kuhudhuria brandi zake zote anazozipresent. Anasema kwamba sasa hivi akianza na Tigo, baadaye anaenda Prima na baadaye tena anaenda Codet. Anasema na huko na nguo nyingine kwenye brandi zake zote. Naona bwana. Kwa hivyo kwenye Codetech anaenda na nguo nyingine, kwenye Prima Afro anaenda na nguo nyingine, lakini pia kwenye Tigo anaenda na nguo nyingine vile vile. So anasema it's nyota na work ethics for me. Unaona bwana kwamba Hamisa ukiachilia mbali na nyota, lakini pia ana ile anajua nini maana ya kufanya kazi, work ethics, maadili ya kazi, kwamba bwana kwenye kila brand ambayo anaifanyia kazi anapoenda basi lazima anaenda na mtoko mwingine, makeup nyingine, nywele nyingine na vitu kama hivyo. Anapoenda Prima anaenda na nywele nyingine, nguo nyingine na vitu kama hivyo. Anapoenda kwenye let's say Tigo anavaa nguo nyingine na vitu kama hivyo. Na kama ambavyo tunamuona hapo alipokuwa Tigo alivaa nguo za kufanania na mandhari ya Tigo Tigo. Alipoenda Prima akavaa nguo na nguo nyingine kabisa tofauti na ile ambayo alivaa Tigo. Na hapa huyu akaja akasema binti anayejitambua kuliko mastaa wengine wote Tanzania. Huyu akaja akasema kwamba kwa kuuza eti kwa kuuza uchi au? Huyu akaja akasema kauze yako pia uone, kwa sababu kwamba uza na wewe kama ni rahisi. Huyu akaja akasema kwamba kabisa yani. Kwa sababu kwamba yani nimemuona live leo kwenye banda la Kodjak. Anasema kwamba hii ni Codtech au Kodjak. Anasema kwamba kumbe ni mzuri vile jamani. Alafu sauti yake sasa mashallah, nimempenda kweli kweli. Yakaja akasema pia kwamba vile wenye roho mbaya na makasiriko wanavyomsemaga ni mbaya, nadhani umejionea mwenyewe. Yakaja akasema kwamba du, nimemuona ise huyu mdada ni mzuri. Kwa sababu kwamba Hamisa live ni mzuri sana kuliko hata kwenye haya mapicha picha. Yakaja akasema pia kwamba akianza kula bata au kujipa surprise wanajisahaulisha na kudai anadanga. Home girl wako pigwa butwa. So huyu hapa manake anasema kwamba Hamisa Mobetto akianza kula bata wanaanza kujisahaulisha na kudai kwamba anadanga. Wakati wanasahau kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi every day, ni mtu ambaye anapambana every day, ni mtu ambaye ana hustle every day, lakini kupata pesa kidogo na kula bata watu wanaanza kusema oh, anadanga na vitu kama hivyo. So huyu hapa anasema kiukweli mimi waga nashikwa butwa nikisikia kauli kama hizo za kwamba Hamisa anadanga wakati mtoto kila siku yuko kwenye mabanda huko anafanya kazi, anafanyia kazi makampuni na vitu kama hivyo. Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba kwa kweli, kwa sababu kwamba una akili sana wewe. Kwa sababu kwamba nyota ya Kalumekenge. Anasema hivi yule Kevin alishiaga wapi? Au alikuta Mtera nini? Eti jamani kwamba Hamisa Mobetto sawa, ana kila kitu na nini, anajituma sawa. Anasema lakini ana nyota ya Kalumekenge. Anasema hivi yule Kevin aliishiaga wapi? Au alikuta Mtera nini? Yaani Mtera manake. Haya bwana, bwawa na Mtera au? Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba kwani Kevin ndo mwanaume peke yake? Yakaja akasema simpendi Hamisa Mobetto.
Watu hapa wanaandika vitu vya ajabu jamani. Kwa sababu kwamba kipato hakijifichi mama. Kwa sababu kwamba hakuna mwanamke ambaye hanuki. Kwa sababu huyu hapa amesema eti simpendi Hamisa Mobetto kwa sababu ananuka. Sijui nini nini, unajua zile mambo ya kijingajinga. So huyu hapa anasema hakuna mwanamke ambaye hanuki, kozi moja kati ya kazi. Haya bwana, ngoja niachane na hizi comment kwa sababu huyu naye ametetea, lakini du. Haya bwana, anasema kwamba anasemaje huyo? Akaja akasema kwamba waliokuwa wanamdharau Hamisa Mobetto sasa hivi sijui wanamwangalia vipi. Anasema Mungu huyu mwacheni tu. Akaja akasema pia kwamba huyu dada huwa ananikumbusha kwamba kuwa single mother sio kufa. Manake wale masingle mother wale wanachukua point hapa chap chap. Kwamba bwana Hamisa Mobetto ni moja kati ya miongoni mwa watu ambao wanawa inspire masingle mother kwamba we can do this, we can do that. Naona bwana kwamba tukafanya hili, tukafanya lile. Haijalishi tuko sisi peke yetu, tunalea watoto peke yetu, lakini tunaweza tukafanya hili, tunaweza tukafanya lile na maisha yakaenda safi kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba wengine wako busy na SSMU. Eti SSMU. Yakaja akasema pia kwamba akianza kujispoil Dubai wanaanza kusema oh, wanadanga, wanajisahaulisha kuhusu hizi siku za kazi anazozifanya. Kwamba bwana akianza kula bata wanajisahaulisha. Kwa sababu kwamba akianza kula pesa zake kuna watu wanaanza midomo na kusema oh, anadanga na vitu kama hivyo. Oh, akaja akasema kwamba booked, booked. Kwamba bwana Hamisa Mobetto siku zote nafasi zimejaa kwake. Kwa sababu misheni nyingi kweli kweli ambazo anatakiwa kuzifanya.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running